Akitaja mambo kutoka Galana Teachers, shule, mambo ya mabasi, mambo ya stima kwa vijiji hapa, mambo ya madaraja, mambo ambayo wengi wakiyasikiza watayachukulia kwa mzaha. Ndio Mheshimiwa Rais, umeona mengi unayonena, ukinena hata mabarabara, mambo ya barabara, utaja mabarabara na majina, watu wanafanya kama ni mambo ya mzaha. Ukitaja vijiji ambazo zimewekwa stima, hiyo Mheshimiwa Kingi anasema, Michael, watu wanaona mzaha sababu labda wao kwao wana hiyo stima, wengine pia kwao wana barabara nzuri. So wakati Mheshimiwa Rais unasikia viongozi wakija hapa wanaongea mambo ambayo yamefanyika hapa Magarini, mambo umefanya ukiwa naibu wa rais, mambo umefanya ukiwa rais, na yanatajika na watu wanayasikia na ni mambo ambayo yanaonekana vile Mheshimiwa Michael Kingi alituambia, sio mambo ya mzaha Mheshimiwa Rais. Na najua wengi wanakufanyia utani na mambo ya mzaha ukisalimia watu na salamu za nyumbani kwao mahali umefika. Wengi wanafanya mzaha na mabarabara kama hiyo ambayo imetajwa hapa ya kutoka Kilifi kwenda Ganze na Bamba. Wengi ambao hawajui kule, Mheshimiwa Rais, wakati hiyo barabara inajengwa wataona kama ni mzaha. Wengine wakisikia Mjanaheri kwenda Ngomeni watafikiria huko ni Ethiopia, sababu hawatembei. Mwingine hatoki kwa kijiji chake, anajua tu kijiji chake, akisikia kuna kijiji kinaitwa Mjanaheri atafikiria hiyo ni nchi nyingine, sio Kenya. Lakini wewe rais, sababu umetembea, umejua shida za watu wa Magarini, vile umeelewa shida za watu wa mkoa Kaskazini, shida za watu wa Nyanza, shida za watu wa mlima wa Kenya, shida za watu wa Nairobi, unazielewa. Na nataka nikuulize rais, sababu hapa Magarini pia bado wako nyuma. Wewe usiwekwe uoga na wale ambao wanafanya utani ama mzaha wakati unaongea mambo ya Mjanaheri, ya Ngomeni, ya Bamba. Endelea kuongea na kuwatendea kazi watu wa Kenya yote bila ubaguzi. Umesikia kiongozi Owen Baya akisema kwa mara ya kwanza wananchi na watu wa Kilifi wanahisi wako ndani ya serikali, na hawahisi wako ndani ya serikali sababu wako na Spika Kingi akiwa spika. Ni matendo ama vitendo ambazo umewafanyia zinazofanya wahisi wako ndani ya serikali. Na kazi haijaisha, endelea kuwatumikia ili wahisi wao ni Wakenya kama Wakenya walio wengi, walio Kenya nyingine, Mheshimiwa Rais. Na unajua sifa zako, vile tunaongea sifa za mzee Kingi hapa, sifa zako siku utakaoondoka kama rais wa Kenya zitakufuata.